Ni Front Page Recap, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Habari Leo limeandika Tanzania yataka uchumi wa trilioni 313 kwa miaka 5. Zaidi ukurasa wa pili, na kuna habari picha ikiwa na kichwa cha habari Samia asema tutatumia uhamiaji kukuza uwekezaji. Zaidi habari hii unaipata katika ukurasa wa 7. Kitila aitaka Saudia kuwekeza maeneo manne. Mama mwanae wanyongwa Moro, ipo ukurasa wa 7. Rais Tshisekedi aja kuimarisha ushirikiano. Serikali yaeleza uimara bandari ya Dar. Dira 2050 kutoka mipango hadi utekelezaji, diplomasia ya kisasa, nguzo ushirikiano Tanzania Msumbiji. Zaidi inaendelea katika ukurasa wa 4. Gwajima asema wanaotumia watoto burudani zisizofaa wajisalimishe. Ndani Samia mgeni rasmi Maulid, na msajili ashinda kesi usajili wa IPP. Gazeti bora Mwanahabari limeandika Kigoma kufungua soko la biashara kimataifa, soma ukurasa wa 3. 4R za Samia kuchomoza kesi ya Lissu. Rais Samia Tshisekedi kuzungumza na waandishi leo, na Tume ya Taifa ya Mipango UNDP wazindua wiki ya ubunifu 2025 utekelezaji dira 2050. Halotel Tanzania wamekuja na mpango wa kibabe sana, mpango pesa, ambapo ukitaka kushiriki unaweza kutuma neno pata kwenda 15576 na kuna washindi wa hadi shilingi milioni 2 kila mwezi kupitia mpango pesa. Lakini pia Halotel sio kinyonge, ukinunua bando kupitia menyu yao ya nyota 148 nyota 66 reli utafanikiwa kupata GB 1 ambayo unaweza kuitumia ndani ya siku 10, na ikitokea bando limekata kabla ya siku 10 basi utaendelea kutumia WhatsApp bure kabisa. Halotel Tanzania, pamoja kwa ubora. Gazeti Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi asema kasimamieni diplomasia ya uchumi. Zaidi ukurasa wa pili, na kuna habari picha ikimwonyesha akiwa anafanya mazungumzo na balozi wa Tanzania nchini Malaysia Major General Mbaraka na Ziadi Mkeremi alipofika Ikulu Zanzibar kwa ajili ya kujitambulisha rasmi. Wema yawapongeza wanafunzi LEERA kushinda tuzo za TCRO. Papa Leo ataka walowezi kukomesha ghasia kwa Wapalestina. Ulinzi shirikishi utazuia uhalifu mitaani, asema DC, na Hemed asema Fumba kuwa mji wa utalii na biashara. Mwananchi Tanzania limeandika kesi ya uhaini mnyukano Lissu Jamhuri wa moto, habari ukurasa wa 4. Aliyedai fidia shilingi 40 milioni kwa kulea mimba akwama. Agizo la Chalamila la pingwa, habari ipo ukurasa wa 6. Dayalisisi mchwa mpya anayefilisi maskini. Kwa nini shahada yako si tiketi ya kupata ajira? Na onyo, masaji siyo tiba ya kila maumivu. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Wana mbolea za majani, pia mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Namba zao ni 0784 90 75 35. Gazeti Dira ya Mtanzania, hoja ya wote, limeandika nyota njema ya muwakia Tundu Lissu. Zaidi ukurasa wa pili. Tanzania Rwanda kuimarisha ushirikiano sekta ya nishati. Rais wa DRC Tshisekedi ziarani Tanzania. Tume ya Taifa ya Mipango UNDP wazindua wiki ya ubunifu, na Waziri Makame asema taasisi za fedha igeni mfano wa TADB. Raia Mzalendo kwa ukweli na uwazi limeandika Waziri Makame aipa kongole benki ya TADB. Serikali yaamua kufunga ushahidi kesi ya Lissu. Bandari ya Fumba kufungwa mashine ya uchunguzi ya kisasa na TRA, na naibu waziri Nderinanga awatia moyo wenye ulemavu. Mhanza Enterprises wanauza viatu vya aina tofauti. Ukihitaji viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima, vyote vinapatikana.
Wana viatu kama vile gumboot, moccasin, kubazi, sendro za aina tofauti, njumu, chachacha, vibajaji, skuna pamoja na yeboyebo. Wanauza kwa jumla na rejareja, bei zao ni rahisi sana. Namba zao ni 0685158386. Tunaanzia wanapoishia wengine. Gazeti Jamhuri limeandika katiba yanukia, soma ukurasa wa pili. Waziri awaonya wote wanaotaka kumuhonga. Makandarasi nchi nzima kulipwa, shilingi bilioni 100 zatengwa kila mwezi kuondoa kero hiyo. Heche sasa walau unaanza kuijenga Chadema. Wapinzani Uganda wazidi kukimbilia uhamishoni. Jamhuri yahitimisha ushahidi kesi ya Lissu na matukio ya uhalifu yatia wasiwasi Butiama. Kata kiu ya michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti limeandika hali tete Azam, Fei Toto awekwa rasmi sokoni, milioni 100 za vuruga kikosi zaidi, ukurasa wa 14. Tatizo lile lile Simba ipo katika ukurasa wa pili. Ekoto atua Yanga, maswali matano Real Madrid ni katika ukurasa wa 10. Wafcon iliyoacha rekodi simulizi na TPL leo ni Namungo dhidi ya Geita Gold, mechi inapigwa saa 1 kamili usiku. Hii ni Front Page Recap, mimi naitwa Kuddoz.